Amen. Shalom, shalom, shalom wasikilizaji wangu na wapenzi watazamaji wangu. Ninaendelea tena mbele kidogo katika kipindi chetu cha somo letu la Mwanaume Shujaa. Katika kipindi hiki nataka nikusogeze mbele kidogo kulingana na mahali tulipofikia wakati uliopita. Mahali tulifikia, nilisema juu ya habari ya Adama, Adamu wa udongo, mtu mume aliyeumbwa na Mungu, na ndani yake akiwa amewekwa mtu mke ambaye baadaye, baada Adamu kuweza kuyaita majina viumbe vyote, na yule mtu mke pia Adamu alimuita jina lake kuwa Hawa. Wacha nikubariki kwa maombi. Mungu bariki wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Kwa mamlaka niliyopewa ninawabariki wanaposikia neno hili likawabariki, na wapokee neema kubwa ya nuru ya viwango vya fedha mwaka huu wa fedha na mafanikio kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapenzi wasikilizaji wangu, bado niko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ya pili, na nitagusia sura ya tatu. Nataka twende hatua kwa hatua, ya kwamba utakapokuwa unasoma maandiko haya yatakusaidia. Huenda nitakupa tu ufafanuzi kidogo, alafu nataka uchukue Biblia pale utakapokuwepo nyumbani ukisikiliza vipindi hivi na kutazama, uwe unasoma pamoja nami. Nimezungumza habari ya mpangilio wa Mungu kuhusu uumbaji wake alipomuumba mtu, na nikazungumza kuhusu habari ya mtu, ya kwamba mtu tafsiri yake M inamaanisha mnyama, T inamaanisha tabia na U inamaanisha utakatifu, ya kwamba Mungu alimuumba mtu mtakatifu, na hapo ulikuwa ni wakati kabla ya anguko la dhambi. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya utakatifu ni kwamba dhambi ilikuwa haipo kabisa katika kizazi cha mwanadamu Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke wakiwa pamoja. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipomuumba mtu mume, ndani yake aliweka mtu mke. Kwa hiyo waliumbwa siku moja, lakini aliyeanza kuonekana katika mpangilio mzima alikuwa ni mtu mume. Mtu mke alikuwa ndani. Na wakati Mungu anapitisha vitu vyote mbele